Sana ndugu zangu wa kusifu na kuabudu kwa kazi njema ambayo mmeifanya. Nimebarikiwa sana na huduma yenu. Mungu awabariki sana, aendelee kuwakuza katika huduma. Haleluya. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza mbele ya ninyi watu wakubwa kama ninyi ambao Bwana amewainua na kuwapandisha viwango vya juu. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele, sababu wewe ni mtu mkubwa sana. Majina yangu ninaitwa Sifaeli Kikoti, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea pale Dar es Salaam Mbezi Luis kwa mchungaji Helena Kasekwa. Nilivyoondoka nimemuaga mchungaji na anaelewa kwamba niko hapa. Haleluya. Nimefurahi sana kuona ndugu zangu, lakini nimebarikiwa sana baada ya kumuona kakaangu yuko pale. Msimama wapungie watu mikono. Baada ya kusikia kwamba niko hapa, akaona aungane pamoja na sisi. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Haleluya. Leo Mungu amenipa ujumbe ambao naamini kabisa unaenda kumgusa kila mtu mahali hapa. Mungu amenipa ujumbe ambao unasema usiogope. Tathmini inaonyesha asilimia kubwa ya watu wengi duniani leo wamejawa na hofu, wamejawa na mashaka kwa sababu ya shida mbalimbali ambazo zinatokea duniani, kwa sababu ya matatizo mengi ambayo yanatokea duniani. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wamejawa na hofu nyingi, wamejawa na mashaka mengi. Mungu akaniambia, nenda kawaambie watu ya kwamba usiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiogope. Na nilikuwa nafanya tathmini hiyo, ndani ya mwaka kuna siku ngapi mnaelewa? 360. 365. Huo ni mwaka mdogo ambao mwezi wake unakuwa ni mdogo, mwezi wa pili unaishia unakuwa na siku 28, si ndio hivyo? Lakini mwaka mkubwa unakuwa na siku 366, si ndio hivyo? Nimeliangalia neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 366. Ina maana kila siku unapoamka kwa Mungu kuna neno ambalo linakwambia usiogope. Haleluya! Usiogope kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatokea kwako, kwa sababu ya majaribu, mapito mbalimbali ambayo unayapitia. Leo Mungu ameniambia nikwambie kwamba usiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 43 mstari wa pili. Kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa pili. Nitasoma huo mstari wa pili, alafu nitaruka tena nitasoma mstari wa 5. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugaribisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa 5, Biblia inasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Bwana Yesu asaidie sana. Habari hizi nilizozisoma ni habari zinazohusu wana wa Israeli. Na kipindi hiki ambacho ninakizungumzia ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wametawanyika maeneo mbalimbali kwenda utumwani. Walikuwa wametawanyika maeneo mbalimbali kutokana na matatizo na shida mbalimbali ambazo walikuwa wanakutana nazo. Bwana Yesu asaidie sana. Mwaka ule wa 70 Biblia inaonyesha pale, lakini Israeli Mungu anaanza kuwarudisha kama tulivyosoma ya kwamba nitawarudisha kutoka mashariki, kutoka magharibi.
Kuwarudisha wana wa Israeli kutoka ule mwaka wa 1947 mpaka mwaka 1949 Israeli wanaanza kurudishwa kutoka utumwani. Bwana Yesu asaidie sana. Isaya anaziandika habari hizi. Isaya ameandika habari hizi miaka mingi iliyopita. Na kumbuka ya kwamba Isaya ni nabii pekee ambaye ameziandika habari za Yesu kabla ya Yesu hajazaliwa, miaka 80 kabla Yesu hajazaliwa, Isaya anaziandika habari za Yesu. Isaya anaandika kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Na moja ya kusudi lililomfanya Isaya aandike kitabu hiki ni kuwarudisha Wayahudi, kuwarudisha wana wa Israeli waliokuwa wameenda utumwani, kuwarudisha kwenye nafasi zao, kuwaweka pamoja. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa basi tumesoma ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharimisha. Maanake kutokana na kutawanyika kwao, kuwa walikuwa wanapita katika mabonde na milima, walikuwa wanapita kwenye mito mbalimbali. Sasa katika hiyo mito mingine ilikuwa ina hatari ya kuwagharimisha, mingine ilikuwa ina hatari ya kupoteza maisha yao. Lakini anasema ya kwamba upitapo katika mito mingi, mito iliyojaa maji mengi, haitakugharimisha. Bwana Yesu atusaidie sana, haitakugharimisha. Naomba niwekee vizuri mic. Haiko sawa. Haleluya. Haitakugharimisha. Haleluya. Haleluya. Yako mambo mengi sana ambayo watu wanayapitia katika maisha. Hauwezi ukakosa changamoto, na changamoto hizo zinamfanya mtu awe na woga, zinamfanya mtu awe na wasiwasi, zinamfanya mtu awe na huzuni, zinamfanya mtu akose ujasiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka nikwambie kwamba leo usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko aliyechubuliwa, yuko aliyejeruhiwa kwa ajili ya mambo ambayo unayapitia, kwa ajili ya mambo ambayo yanakutesa, kwa ajili ya mambo ambayo yanakusibu. Yuko ambaye aligongolomewa pale msalabani kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna ukombozi katika changamoto unayoipitia, kuna neema katika tatizo ulilonalo, kuna uzima katika ugonjwa unaopitia. Vile ambavyo wewe unatazama sivyo vile Mungu anavyoangalia. Wana wa Israeli wanaona bahari, lakini Mungu anaona njia katikati ya bahari. Haleluya. Anawaambia msiogope. Mungu anatuma malaika ili amwambie Yusufu usiogope. Mungu anawaambia wale wachungaji kondani ya kwamba msiogope, maana yuko mfalme wa falme, Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anamwambia Musa usiogope, usiogope. Mungu anamwambia Yoshua usiogope. Yoshua anapokea kazi, akiangalia kazi ya kuongoza taifa la Israeli anaiona ni kubwa, amejawa na wasiwasi, amejawa na mashaka, kwa sababu kazi ya kuongoza taifa la Israeli sio ndogo, na aliiona kipindi kile Musa anailiongoza taifa la Israeli. Sasa Yoshua anapokea kijiti, Yoshua ana mashaka, Yoshua anaanza kuogopa. Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua usiogope. Haleluya, usiogope katika changamoto ya ada ya watoto wako, usiogope katika mateso ambayo unapitia, usiogope. Haleluya, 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 haleluya. Yawezekana umetengwa na ndugu zako, yawezekana umesema mara nyingi sana vya kutosha, imefikia wakati mwingine umekata tamaa.
Unajiona kana kwamba wewe ni mpweke, unaona hauna msaada mwingine wa kukusaidia, unaona kana kwamba hauna kimbilio, uko peke yako, umekaa peke yako. Wamesema maneno ya kulalua moyo wako, ya kuumiza moyo wako, lakini nataka nikwambia kwamba usiogope, maana iko neema ya Bwana juu yako. Usiogope. Haleluya! Iko neema ya Bwana juu yako. Usiogope, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Uko ukamilifu Bwana ameuandaa kwako. Kuna ukamilifu wa kimungu, japokuwa unaona mapungufu, japokuwa unaona magonjwa, japokuwa unaona shida, japokuwa unaona matatizo, lakini sivyo Mungu anavyoona. Mungu anaona neema ya Bwana juu yako. Mungu anaona upendeleo kwako. Mungu anaona utukufu hadi utukufu. Haleluya. Matatizo mengi ambayo yanatokea duniani yanawapa watu woga. Haleluya, haleluya. Yanawapa watu woga, yanawapa watu shida. Tumeona kipindi hiki juzi hapo mwaka jana, hiyo korona ilivyokuja imewatisha watu. Watu wamekamatwa na roho ya woga, watu wanaogopa, watu wanatetemeka kwa sababu wanaogopa kifo. Lakini nataka nikwambia kwamba iko neema ya Bwana inakuja kwako, japokuwa wengi wanakufa na wewe unaona kana kwamba unaweza ukafa, lakini kuna neema ya wokovu wa kutetea uhai wako. Kuna neema ya kutetea uhai wako inakuja, na ndio maana Bwana ameniambia nikwambie usiogope. Hilo unaloliona gumu sio gumu kwa Mungu. Yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana, hata kama ni mazito, lakini kwa Mungu yanawezekana. Yameshindikana kwa wao, lakini hajashindikana kwa Mungu. Wameshindwa wazazi wako, lakini Mungu hajashindwa. Ndugu zako wameshindwa, lakini Bwana hajashindwa. Wanadamu, mitume na manabii, wachungaji, wakati mwingine unaona kana kwamba ni kama hawatoi majibu mazuri kwako kwenye tatizo lako, lakini yupo mwenye majibu, yuko mfalme wa falme, yuko Jehova Shama, yuko Yesu Kristo, yuko Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya! Atakupigania, hawezi kukuacha kama ulivyo. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wa mapito, wakati wa majaribu, unapokuwa unapita katika mapito mazuri, elewa ya kwamba ahadi za Bwana ni kweli. Haleluya. Moja ya vitu vya kufanya ukiwa unapita kwenye mapito magumu, moja ya vitu vya kufanya ukiwa unapita kwenye mapito magumu, na moja ya vitu vya kukumbuka kwa haraka ni kukumbuka ya kwamba Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Katika shida yako Mungu yupo. Katika matatizo yako Mungu yupo. Unaona majeshi mengi kwako, lakini elewa ya kwamba Mungu yupo. Elisha anamwambia Eliya, usiogope, maana majeshi yaliyoko upande wetu ni makubwa kuliko ya kwao. Sisi tuna jeshi kubwa. Haleluya, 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 haleluya. Jivike uhodari kwa Bwana, jivike nguvu kwa Bwana. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, nafikiri mstari wa 30, anasema na mtu hodari atakuwa kama makumbi ya moto, na watawaka pamoja, hapana atakayewazima, hapana atakayewazima. Jivike uhodari, jitie nguvu, ondoa woga katika matatizo yako. Wako makumbi ya moto wako ndani yako. Hilo ni jeshi la Bwana liko upande wako, ni kubwa kuliko tatizo, ni kubwa kuliko ugonjwa, ni kubwa kuliko shida, ni kubwa kuliko hilo gumu unaliona. Yako makumbi ya moto. Haleluya, haleluya. Yesu anaambia wanafunzi wake, msifadhaike, msifadhaike. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Yohana 14. Haleluya. Ningaliwaambia, maana mimi naenda kuandalia mahali. Haleluya. Haleluya. Naenda kuandalia mahali. Alafu tusome hilo andiko kwanza. Yohana 14. Kuna kitu nimekigundua kwa haraka hapo. Yohana 14. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Hapo tu kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui nisemeje hapa, nitumie lugha gani, lakini tumeshadanganywa vya kutosha kwamba Yesu aliondoka kwenda kuandaa makao. Yesu hajaenda kuandaa makao. Haleluya. Yesu hajaenda kuandaa makao. Makao yapo. Bwana Yesu asaidie sana. Ila ameenda kuandaa mahali. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ina maana yapo. Kama sivyo ningaliwaambia, ila mimi naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akiwepo upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Yesu akiwa juu ya shida zako, hakuna atakayekuwa juu ya hizo, maana nguvu ya Mungu inafaa kukutetea, inatosha kukutetea, inatosha kukupigania. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu ambayo inamsogeza mtu kutoka viwango kwenda viwango, viwango kwenda viwango. Haleluya. Asubuhi wakati tuko kwenye Sunday school, tunavyozungumzia kwa habari za Samueli na wito wa Sauli, jinsi alivyoitwa, kana kwamba yeye alikuwa anaenda kumtafuta mnyama, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi pale. Lakini kuna swali ambalo limekuja. Mimi nilikuwa mjanja, nilikuwa nasikiliza huku na huku, nilikuwa kikundi hiki, lakini nilikuwa nasikiliza huku na huku. Lakini majibu ambayo yamekuja kwenye lile swali la pili kama sio la tatu, ya kwamba kuna utofauti gani kati ya manabii wa zamani na manabii wa sasa. Je, manabii wa ukweli hawapo? Manabii wa uongo wengi wameweka picha zao kwenye fahamu zao kwamba ndo wengi zaidi kuliko manabii wa kweli. Lakini jibu lililokuja ni kwamba kwenye ile Yohana sura ya 15, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu huyo huzaa sana. Kwa hiyo jibu likaja hivi: ukikubali kuwa tawi, ukikubali kuwa tawi, viwango vya wewe kuwa tawi na ukakubali kukaa ndani ya mzabibu, utaweza kuelewa matunda ya hao manabii na mitume. Haleluya, haleluya. Tunawatambua kwa matunda yale ambayo yanatokea, yale ambayo wanayaonyesha, ishara na maajabu wanazozionyesha. Yani kitendo cha wewe kuwa ndani ya mzabibu ukakubali kuwa tawi, tayari kuwa na ufahamu wa kuelewa huyu nabii anatudanganya, huyu nabii ni wa ukweli, huyu ni wa uongo, huyu ananidanganya. Bwana Yesu asaidie sana. Viwango vya wewe kuwa tawi ndani ya mzabibu vinakupandisha. Haleluya. Lakini viwango vya wewe kuwa kwenye tawi la mzabibu litakufanya uweze kuelewa ya kwamba huu mti ni wa mfenesi, huu mti ni wa mpinigesi, huu mti ni mti wa tunda ambalo sio mzabibu. Utaelewa matunda ya mzabibu yanajulikana, matunda ya mfenesi yanajulikana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Kristo utazaa sana, na wala hofu haitakuwa ndani yako. Hofu, woga hautakuwepo kwako, ila neema ya Bwana itakuja kwako, itakuja kwako. Kitabu cha Isaya anasema, inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka uangaze, inuka uangaze, acha kuogopa. Arise now, arise and shine. Maisha yako ya shine, wokovu wako ushine, kiroho chako kishine. Ondoa woga, mutazame Bwana, mutazame Mesia, mutazame Jehova aliyegongomelewa msalabani. Ondoa woga. Haleluya, haleluya, haleluya. Baada ya kuondoa woga, unaanza kutembea kwa kujidai, unaanza kutembea kwa kulinga, unaziba masikio ya wale ambao wanakuinda, wale ambao wanakusema vibaya. Ziba masikio, endelea mbele, angalia alianzisha kazi, yeye huyo huyo ndiye atakayemaliza. Hakuna mjomba wako, hakuna bibi yako atakayemaliza kazi yako, ila yupo anaye aliyebeba kusudi lako, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yuko hai hata sasa. Haleluya. Nenda kaangalia makaburi ya watu wengi maarufu waliokufa hapa duniani, utayakuta bado yapo mpaka leo. Hata hao unaowajua wewe duniani wametisha. Yaani majamaa wamekuja duniani, ni mwanamke tu, mama wa watu mpole aliyejaa neema, kabeba mimba, kumbe kambeba gaidi, kumbe kambeba muhuni. Majamaa yamekuja duniani, yametutisha, yametuogopesha, lakini wako wapi? Wameshakufa. Lakini kaburi la Yesu Kristo ukienda leo bado utakuta liko wazi, maana mwanaume Yesu alifufuka na ushindi, alifufuka na neema, alifufuka na nguvu. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kutikiswa tikiswa ovyo. Wewe ni mshindi katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema, mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Sema tena, mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Sitaogopa, sitaogopa, sitateteleka, kwa sababu ninaye Yesu Kristo anayeniwezesha. Haleluya, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Unajua unaogopa bure. Mwingine anaacha hata ibada kwa kusemwa tu, kwa kuzungumziwa tu maneno mabaya, anaacha kuja kanisani. Anasema walokole wenyewe hawa wananiteta teta, haya yalinikuta mimi. Haleluya! Lakini sikukata tamaa, niliendelea mbele. Sasa mimi nikashangaa, mtu mmoja akaniita akaniambia, Kikoti, unajua nikwambie ukweli rafiki yangu, wewe una roho ya kujiinua. Nikasema nina roho ya kujiinua eh. Basi nikapotezea. Akaja mwingine wa pili akaniambia, Kikoti, wewe una roho ya kujiinua. Nikasema nina roho ya kuinua. Nikakumbuka na yule naye aliniambia. Nikasema Mungu wangu. Nikaenda kwenye maombi nikamuuliza Mungu, naomba uondoe roho ya kujiinua. Akaja watatu akaniambia, Kikoti, wewe una roho ya kujiinua. Nikasema oh, mimi najiinua wapi? Sasa yule nilimuuliza, nikasema mtumishi wa Bwana, yaani alikuwa mpaka ananihurumia, nusu nipige magoti. Nikamwambia nimeambiwa na watu wengi neno hilo hilo, inawezekana Mungu ana makusudi mimi nipone, naomba uniambie ninajiinua mahali gani? Akasema yaani Kikoti, wewe hata unavyotembea tu, yaani unaonyesha unajiinua sana. Kumbe mimi Bwana funza waliingiaga zamani. Kwa hiyo sio kwamba nina roho wa kujiinua, ila funza waliingia. Siwezi kunyoosha miguu yangu hivi, ila la kwamba nina roho ya kujiinua. Sina mimi roho ya kujiinua. Kwa hiyo kuna maneno ambayo watu wameyasema kwako, sio kwamba umeyafanya, ila mitazamo yao wamekujumlisha, wakakonkludi maisha yako kwamba yako hivyo, lakini sio kwamba kweli uko hivyo. Bwana amelivyokuweka, Bwana anavyokutazama, Bwana anavyokuangalia, sio kama wanadamu wanavyokuangalia. Mungu anakuangalia kwa namna nyingine, Mungu anakuangalia kwa jicho jingine. Hata kama wamekuita malaya, hata kama wamekuita muhuni, hata kama Yehova, yuko Bwana mabwana. Anavyokuangalia yani, ungekuwa unajua anavyokuangalia ni tofauti kabisa. Wao wanakuangalia vingine, Mungu anakuangalia vingine. Haya ni maisha ya mwanadamu anavyotazama. Kwa hiyo shida zimekuwa ni nyingi, yaani watu huku wamegongana ndi, huku anakutana na huyu anagongana ngaa, huku anakutana na huyu anagongana ngui, yaani kila mahali. Bwana Yesu asaidie sana. Kila ukijaribu kutafuta amani, sasa kwanza sasa hivi sasa tuwe na umoja, mnapanga na vikundi vya maombi, tukemee roho ya mtawanyiko, tuwe na roho ya umoja, tuombe roho, omba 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 omba, roho ya umoja, omba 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 omba. Lakini tena unakutana nje unagongana ngii na mtu ngaa nge, unagongana na mtu kwa sababu gani? Ni shida zilizopo duniani. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo, kwa maana mimi nimeshakwisha kuushinda ulimwengu. Haleluya! Viwango vya kujipa moyo ndivyo viwango vya kuelewa ya kwamba hawa ni wanadamu tu, lakini Mungu ananiangalia kwa namna nyingine. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu mmoja nikakutana naye kwenye maombi wakati nimeenda kuomba kwa ajili ya mambo yangu pale chuoni. Nimeenda chapo, naombea jambo langu, lakini maombi kama yanagoma vile, yaani kama hayaendi. Pembeni kuna jamaa naomba analia. Kumbe bwana, viwango vya shida ulionayo ni viwango vya kuomba. Yaani mimi nilijiona na shida kubwa. Yule jamaa ikabidi nimfuate, nikajiungamanisha pale, nikaanza kuomba pamoja na yeye, nikaona kawingu kamekuja, kawingu kamekuja. Baadaye nilikaa naye akaniambia shida yake. Nikasema mimi sina shida. Mimi sina shida. Haleluya, haleluya. Wako wenye shida, wako wenye shida. Unalia kwa shida ndogo. Yaani tunatofautiana duniani nyie. Yaani mwingine analia anatafuta 500, mwingine analia anatafuta milioni 40. Na tuko hapa hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Tunatofautiana. Mwingine analia anatafuta baskeli, mwingine anatafuta kuuza. Anamlilia Mungu. Sasa hawa watu wakiingia kwa Bwana wanatofautiana. Bwana Yesu asaidie sana. Mwenye baskeli analia, analia, mwenye uwepo Bwana, oh God, I come before you. Lord Jesus, help me. Mele nene, mele mele mtu kagula. Lakini hayo ni kila mtu. Sasa unakuja kugundua si tajiri, si maskini, wote tuna shida. Wote tuna shida. Yaani usiseme mimi sasa naendesha gari sina shida, una shida. Ukienda kupimwa anakuambia unaumwa. Sasa una shida wewe. Una shida. Bwana Yesu asaidie sana. Kila mtu ana shida. Wewe una pesa lakini shida yako ni ugonjwa. Umeenda kupima anakuambia kisukari. Bwana Yesu asaidie sana. Na wakishakwambia kisukari elewa kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Njia imeshafunguliwa nyeupe. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa Bwana hata kama una kisukari kinaondoka. Haleluya. Na ndio maana nimekuja neno la kwamba usiogope. Hata kama ni ukimwi unao, usiogope. Iko neema ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, uko uwezo wa Bwana. Hatuwezi tukabaki tu sisi makanisa yetu haya tukawa tunabaki tunasimuliwa miujiza ambayo inatokea kwa manabii na mitume kule, kwamba nilikuwa na HIV sasa nimeshapona. Lakini huku kwetu hata kikohozi hakiponi. Nguvu ambayo ninaizungumzia leo ina uwezo wa kuponya HIV, ina uwezo wa kuponya kisukari, ina uwezo wa kukuondoa kwenye viwango ulivyo navyo, kukupeleka viwango vingine. Haleluya! Nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu ni nguvu kubwa sana. Huwezi ukalinganisha na nguvu ya kwao, huwezi Ukalinganisha na nguvu ya watu wengine, nguvu ya waganga, nguvu ya wachawi, nguvu ya walozi. Huwezi ukalinganisha nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Ni nguvu kubwa sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naangalia kwenye kitabu kile cha Wakolosai 1 mstari wa 13 nafikiri. Anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Lakini mimi nikaangalia kipengele kimoja, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Sasa nikauliza tu swali moja jepesi. Rais John Pombe Magufuli akikuita akisema wewe ukawe mmoja wa familia yake, utajisikiaje? Lazima utajisikia vizuri, si ndio hivyo? Lazima utajisikia vizuri. Lakini sasa Yesu alitutoa kwenye ufalme wa giza. Kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa mstari wa kwanza anasema, nayo nchi ilikuwa giza, utupu tena giza. Giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya nchi. Alafu Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio Mungu akatamka iwe nuru, iwe mianga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunaishi maisha ya zamani, maisha ya dhambi, tulikuwa kwenye giza, tulikuwa kwenye utupu, tulikuwa kwenye ukiwa, tulikuwa kwenye manyanyaso. Ndio kule ambacho kitabu cha Wakolosai anasema alituokoa kule, alitutoa kule, akatuingiza, akatuhamisha, tukaketishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, ambaye katika yeye magonjwa yanaondoka, ambaye katika yeye hofu zinaondoka, ambaye katika yeye ukimwi unapona, ambaye katika yeye kisukari kinaondoka, ambaye katika yeye kansa inaondoka. Tumeketishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tunatembea naye, tunaongea naye, sisi ni matawi yake, yeye ndo mshina, yeye ndo mzabibu. Sisi tunazaa sana kwa sababu tunakaa ndani yake. Kumbe utajiri wa Mkristo aliyeokoka unakuja baada ya kule kukaa ndani ya Kristo. Viwango vya kukaa ndani ya Kristo vinakusababisha uzae sana. Nakwambia, na kukaa ndani ya Kristo sio kuhudhuria ibada. Wokovu sio tukio. Nataka niwaambie ukweli. Salvation is not event. Wokovu ni maisha. Maisha ambayo unatakiwa uyaishi siku zote. Ukiwa kule mtaani, tukienda tukimuuliza jirani yako atupe ushuhuda wako kwamba jamani, huyu mtu ameokoka. Haleluya. Aseme huyu mtu ameokoka, huyu mtu anampenda Mungu, huyu mtu Yesu yuko ndani yake. So tunaenda kule mtaani nasema haya jamani, vijana, wiki ijayo ni kwenda kushuhudia. Sasa angaliaga vijana wanavyoanza. Mimi mtaa huu sitaki. Mimi mtaa huu mchungaji mimi siendi, kwa sababu anajua huku kashaharibu. Haleluya. Lakini kanisani anakuja. Kanisani anakuja. Nataka nikwambie wokovu sio tukio. Ila tu kusema ninatubu dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Haitoshi ile. Wokovu ni maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaokaa ndani ya mzabibu, wanaokaa ndani ya mshina hawaogopi, na maisha yao ya kiroho yako vizuri. Kwenye ibada utamkuta, kwenye maombi utamkuta, kwenye huduma mbalimbali za kanisa utamkuta, kwa sababu anajitambua yeye ni tawi, na wala hofu haiko ndani yake, na wala woga hauko ndani yake. Japokuwa anakutana na shida, japokuwa anakutana na vigingi, japokuwa anakutana na milima, lakini haogopi, kwa sababu anajua yuko mtetezi wa kutetea hayo majaribu, wa kutetea hivyo vigingi, wa kutetea hayo majaribu, wa kutetea hayo mapito. Yuko mtetezi. Haleluya. Kanuni ya mtu aliyeokoka Hiyo iandike hata pale. Kanuni ya mtu aliyeokoka, akiwa maskini anasema mimi ni tajiri. Andika hivyo hivyo. Kanuni ya mtu aliyeokoka, akiwa maskini anasema mimi ni tajiri. Sasa hiyo iende kwenye pointi zingine. Kanuni ya mtu aliyeokoka, akiwa mgonjwa anasema mimi ni mzima. Kanuni ya mtu aliyeokoka, akiwa hana pesa anasema mimi nina pesa. Haleluya. Kanuni ya mtu aliyeokoka, akiona bahari haoni bahari, ila anaona njia. Haleluya. Kanuni ya mtu aliyeokoka, haoni ukuta, ila haoni ule ukuta, ila anaona mahali pako wazi, pamesawazishwa. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya mtu aliyeokoka, hawaoni maadui, ila anaona marafiki. Kwa pale pale kwenye maadui anaona marafiki. Haleluya. Hiyo ndiyo kanuni ya mtu aliyeokoka. Haogopi, hateteleki, hatikisiki, kwa sababu anaelewa tu. Yaani niko hapa kwa sababu ya utalii. Yaani umeenda kwenye umaskini kwa sababu ya utalii, ukaangalia na maskini wao wanapita, wanapitaje? Haleluya. Lakini we maisha yako hutadumu kwenye umaskini, ila we maisha yako upo kwenye utajiri, kwa sababu sikasha kutoa kwenye ufalme wa giza, amekuingiza kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Ufalme wa mwana pendo lake tena kuna kukosa maharage. Ufalme wa mwana pendo lake tena kuna kukosa kisamfu. Hakuna kukosa kisamfu kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Ni zaidi ya kisamfu, unapata nyama. Haleluya. Wangapi wanapenda nyama? Haleluya. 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 Amen. Amen. Wana wa Israeli waliomba nyama jangwani. Na sisi Wahehe hata ukienda kwa Mchaga uulize mzee Mhehe chakula anachokipenda zaidi ni kipi? Nyama. Utaambiwa. Haleluya. Sasa hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kukosekana kwetu. Vilivyokosekana tumetengenezewa hali ya hofu. Yalipokuja magonjwa, hofu ikaja. Ilivyokuja misiba, hofu ikaja, ikaingia. Majonzi yakakutoka. Sara hajapata mtoto, lakini anapoambiwa na Mungu kwamba majira kama haya utapata mtoto, Sara anacheka, Sara anafurahi. Haleluya. Dumu katika kuomba, dumu katika kuomba, dumu katika kuomba. Haleluya, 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 haleluya. Hana anamlilia Bwana, mume wake anasema wewe umelewa nini? Mbona anajimimina mbele za Bwana? Wengine wanamuona kana kwamba amelewa. Mimi nimesema ya kwamba mtazamo wa watu kwa watu sio sahihi. Japokuwa wameconclude, lakini sio sahihi. Hebu kufikiria, mama watu anamuomba Mungu apate mtoto, lakini mume wake mwenyewe kabisa anakwambia atakuwa amekunywa pombe. Bwana Yesu asaidie sana. Yako maneno mabaya yanasemwa kwako huko mtaani, labda pengine. Anasema, mchungaji, wewe unafikiri yule ni mshirika wako? Tumemwona anatembea na pepesuka hivi, ni kama vile amekunywa pombe. Kumbe mama wa watu ana maombi ya siku 3. Kwa hiyo zile nguvu kikawaida zimeisha. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini huko mtaani watu wanasema huyu mtu kashaanza kunywa, kumbe wewe unajimimina mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame tu mahali tulipo, alafu tumwambie Mungu aondoe roho ya hofu, roho ya mashaka. Ogopa sana, unaogopa sana, na ada shule ulizowapeleka ada ni kubwa, unakuwa na wasiwasi. Lakini tumwambie Mungu ya kwamba aondoe roho ya hoga. Haleluya. Alete kicheko ndani yetu, alete furaha ndani yetu. Msiba wako unakoma leo, kilio chako Bwana anaenda kukikomesha, majonzi yako Bwana anaenda kuyafuta leo. Hautalia tena, hautalia tena. Bwana anaenda kuondoa msiba wako, Bwana anaenda kufuta majonzi yako leo. Rama Masaya Rema Mayandarama Diondoro Mosayandama Rema Masayandama. Holy Spirit. Rama Masaya Oria.
Basi msaidie. Rama Masa, Rama Masa, Rama Maya, Rama Masa. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Naomba tuje huku mbele kabisa, msiogope. Iko nguvu nyingi sana mahali hapa. Ninaona uwepo wa Bwana mkubwa sana. Ninaona nguvu ya Bwana nyingi sana. Rama Masaya, Rema Masaya, Rama Masaya, Rama Masaya, Rama Masaya, Rama Masaya, Rama Masaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iko mahali hapa, nguvu za Bwana ziko mahali hapa, uwezo wa Bwana uko mahali hapa, mamlaka ya Bwana iko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, uko uwezo wa Bwana, iko mamlaka ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana afute majonzi, mwambie Bwana afute majonzi, abadilishe badala ya majonzi, aweke kicheko kwako badala ya misiba, badala ya magonjwa, badala ya mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomesha magonjwa kwako, ninakomesha vilio kwako, ninakomesha misiba kwako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana iko hapa, uwezo wa Bwana uko hapa, mamlaka ya Bwana iko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama mayanda, rema mayanda, rama mayanda, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, mwambie Bwana, hii ni saa ya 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 ukombozi, hii ni saa ya ukombozi, kwa jina la Yesu. Ramosaya, rema mayanda, rema mayanda, rama masaya, rema mayanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, uko uwezo wa Bwana, iko mamlaka ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuona masikini wanaanza kukuona tajiri, waliokuona ufai wanaanza kukuona unafaa, waliokukataa, waliokusema maneno mabaya ya kulalua moyo wako, ya kuumiza moyo wako, kwa jina la Yesu, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liko tumaini tena, liko tumaini tena, liko tumaini tena, kwa jina la Yesu. Ni kweli umeumizwa mioyo, ni kweli umeteswa, ni kweli umehangaika, lakini iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana. Ramosa yandalama, rema mayanda, rema mayanda, rema mayanda. Bwana amemimina nguvu zake, Bwana amemimina uwezo wake, Bwana amemimina uwezo wake kwa jina la Yesu. Uko uwezo wa Bwana, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Iko mamlaka ya Bwana, usifadhaike tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramama, rema mayanda, rima mayanda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii ni saa ya Bwana, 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 hii ni saa ya Bwana. Roho Mtakatifu, rafiki yangu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mimi na nguvu zako, mimi na nguvu zako. Release your power, release your power, release your power. Ramosaya, Rema Mayanda, Yanda Ramama, Rima Mayanda, Rima Mayanda, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Rama Mama, Rama Mama, Rama Mama, Yanda Ramama, Rima Mayanda, Yanda Ramama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba neema ya Bwana kwenye ndoa yako, ninaomba neema ya Bwana kwenye maisha yako, ninaomba neema ya Bwana kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kutokea, Bwana kutokea kazini kwako. Ninaomba neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomesha vita, ninakomesha matukano juu yako, ninakomesha kila aina ya nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawezekana wako wachawi, wako maadui, wako waganga waliopanda mapando juu yako, kwa jina la Yesu ninang'oa, kwa damu ya Yesu ninang'oa, kwa damu ya Yesu kila aina ya pando asilolipanda Baba naling'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando kwa mama yule, mapando aliyopandwa na adui, mapando aliyopandwa na wachawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe jini uliyekalia mama yule, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Rama mama, rema mama, yanda ramama. Bwana nafuta machozi, Bwana nafuta machozi, Bwana nafuta machozi, Bwana nakomesha misiba, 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 Bwana nakomesha misiba. Holy Spirit, Holy Spirit, oh, Rama Mayando, Limayana Ramama, Yekanda Ramama, oh Ramama, Limamayanda, Limamayanda, Ramosaya, Limamayanda. Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana. Now arise and shine, arise and shine. Inuka sasa, inuka mahali ulipo, inuka kwa